Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, alhamdulillahi rabbil alamin. Nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii ya Uislamu. Mwenyezi Mungu atuongezee, atuzidishie rabbil alamin, na atuongoze, aongoze Waislamu wote daima daima mpaka yaumudini inshallah. Amin, alhamdulillah. Basi leo hapa kidogo tunamzungumza Shekhe maulamaa ambao katika maulamaa walikuwa hapo Zanzibar, Shekhe Suleiman bin Alawi Allah arham. Huyu alikuwa katika mmoja katika mashekhe ambao wakubwa kubwa walikuwa hapo Zanzibar na ni maarufu wakati huo, hao maulamaa ambao walichangia mchango mkubwa sana katika ilmu iliyokuwa hapo Zanzibar. Ama shekhe huyu katika tarehe yake, baada ya kusoma somo yake akamaliza Zanzibar, basi akaenda Al-Azhar kusoma Al-Azhar. Na kawaida ya chuo kikuu chochote kina duniani, basi lazima kwanza ufanyiwe mtihani, na akafanyiwa mtihani shekhe, na baada ya kumfanyia mtihani wakamaliza, na akamuuliza, hal umesoma katika university gani ambayo ulisoma mwanzo kabla? Allah arhamu Sheikh Suleimani akamwambia, mimi sijatoka katika university, nimesoma katika vyuo vya kawaida. Basi wakamwambia, wewe kwa mujibu wa level yako ni kama mtu ambaye ushasoma hapa Al-Azhar University na ushamaliza, na huwezi kusoma hapa katika university kwa sababu elimu yako ulikuwa nayo ni elimu kubwa sana, huwezi kusoma katika chuo kama hichi. Just imagine mtu kasoma katika vyuo ambavyo vilikuwa Zanzibar, kenda katika Al-Azhar University, anaamba hawezi kusoma kwa sababu elimu yake ni kama mtu ambaye katika university. Hii ndio namna gani ilivyokuwa elimu Zanzibar, watu walivyokuwa wakisoma na vipi elimu ilivyokuwa inakwenda mbele. Subhanallah. Basi Sheikh wakampeleka katika sehemu za Masri ndani kule kwa mashekhe wa ndani, ndio kusoma kule, wanaitwa katika shekhe wa mikeka, sheikh unakaa nao chini unasoma nao huko, ndo kakaa, na hakukaa sana kwa sababu alikuwa na elimu kubwa sana na akasomeshwa kakaa, lakini hakukaa miaka mingi sana, na akaondoka na akarudi tena Zanzibar kwenda kusomesha elimu ambayo iliendelea. Ama huyu shekhe yeye sana vile vile alikuwa ni ulama, na vile vile alikuwa akifanya mambo ya tiba ya kuwatibu watu dawa hizi za kawaida, na alikuwa akitumia tiba za dawa hizi kwa njia ya mambo ya Qur'ani, unafahamu, kwa njia zilizokuwa njia nzuri za halali, njia nzuri sana. Na subhanallah, alikuwa mtu huyu Sheikh Allah arham, alikuwa mashallah akiona mambo mengi sana. Hata imekuja katika moja hadithi siku moja kwa msikitini, Masjid Gofu pale, basi kuna mtu alikuwa na msalani. Baada ya muda Sheikh akauliza, nani huyo alioingia msalani? Akaamba mtu fulani. Akaambia kishatoka msalani mwambie aje hapa. Basi yule mtu akaenda akaambiwa, Sheikh ana haja na wewe. Alipotawadha kisha akaenda pale akamwambia Sheikh, wewe ndio uliingia msalani sasa hivi? Akaambia naam. Basi akaambia nenda hospitali kesho kacheki. Yule jamaa akastaajabu. Siku ya pili yule jamaa akaenda zake hospitali akacheki, akaambiwa bwana wewe una kansa. Just imagine, Sheikh alimsikia tu ile sauti ambayo ya mkojo ukitoka, akajua kama mtu huyu ni mgonjwa, na sacha wewe akamwambia nenda hospitali. Sema watu walikuwa vipi, walikuwa na karama na elimu walikuwa nazo namna hii, walikuwa katika hali kama hizo. Walikuwa na elimu kubwa sana mashallah, na Mwenyezi Mungu aliwapa elimu kwa sababu ya takwa zao, kwa sababu ya kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu vile vile ya imani zao na ukweli wao vile vile. Jambo lolote ukifanya lazima ufanye na ukweli, bila ukweli jambo haliwezi kwenda. Na watu wengi walifaidika kwa elimu yake, na watu walikuwa wagonjwa wengi walipata tiba kwa sababu ya huyu Sheikh Suleiman Alawi Allah arhamu. Na mara moja vile vile imekuja kuna mtu nyumbani kwake ziliibiwa dhahabu, dhahabu ziliibiwa nyumbani kwake. Basi subhanallah, wakamwambia Sheikh Allah arhamu Sheikh Suleiman, wakamwambia basi, akamwandikia karatasi akampa, akamwambia nenda kule sehemu za Kupas, kwa wale ambao wanatoka Zanzibar wanakujua Kupas, akamwambia nenda kule baada ya maghrib, na kule baada ya maghrib kuna tisha. Sheikh akamwambia kule magharibi kuna tisha. Akaambia unataka dhahabu zako? Akaambia basi, akaambia nenda. Akaambia chukua karatasi hii, utamkuta mtu kaelekea baharini peke yake kakaa. Kaelekea pale, utakuta watu wengine wamekaa, watu wawili watatu, lakini utakuta mtu mmoja peke yake kakaa kaelekea baharini. Basi mpe karatasi, wala usimtolee salamu, wewe mpe karatasi. Mtu akawa anaogopa subhanallah, basi lakini ana mhitaji, akaenda akampa ile karatasi. Akarudi nyumbani kwake, kalala. Kuamka asubuhi anazikuta dhahabu zake zipo nyumbani kwake, zimeletwa nyumbani kwake. Mkewe kapata shock, vipi mambo haya, dhahabu tumetafuta nyumba nzima, tumesacha jazona, leo vipi?
Yule jamaa akatoka shota kama Sheikh Suleiman Alawi, akamwambia Sheikh, dhahabu tumeziona nyumbani. Nafahamu vipi mambo haya? Hebu nieleze, tumezitafuta sisi jana nyumba nzima, vipi tunaamka asubuhi zipo nyumbani? Akamwambia hizi dhahabu zilikuwa zimeibiwa na majini. Unafahamu? Just imagine, majini wameziibu. Ile barua niliyokupa mimi ndio nilikuwa nakuwapelekea kwamba zirejeshe. Ushanifahamu? Subhanallah, hawa watu walikuwa na makarama kiasi kama hii, walikuwa na ilmu kiasi kama hii, nafahamu ya kuandika kitu ambacho kitu kinarejeshwa, na mambo haya watu wameshuhudia na wameyaona. Subhanallah, Mwenyezi Mungu arahamu watu hawa kwa kazi nzuri waliofanya na kusomesha. Na subhanallah, hata hivi imekuja moja katika clips hizi, ilikuja katika hii television, Tifu Television, mwenye baba anaulizwa vipi kiti ambacho kilikuwa msikiti Gofu, akaulizwa kuhusu Sheikh Suleiman Alawi, ndio akasema kwamba wakati Sheikh Suleiman mimi nilikwenda kwenda kusoma kwa Sheikh Said Omar Bismeti Allah arham, akampa kitabu akamwambia nenda kwa Sheikh Suleiman Alawi atakusomesha. Mwenye baba anasema alikuwa kijana hapo kama miaka 18, alipomwendea Sheikh Suleiman Alawi akamwambia nimetumwa na Sheikh Omar Bismeti nije kwako kuja kunisomeshe. Akamwambia vipi mimi nikusomeshe wewe? Wewe mtoto unatoka katika aila kubwa, unatoka katika aila kubwa sana na masharifu nyinyi ni vipi mimi nikusomeshe wewe? Wewe nisomeshe mimi. Just imagine, anamwambia wewe unisomeshe mimi. Wewe mimi sio kusomesha wewe. Tazama jinsi anavyompa hadhi, tazama jinsi anampa respect. Anasema mwenye baba mwenyewe pale pale akajua kama huyu mtu mtawadha, na akasema kwamba mtu huyu kapata yote daraja hii kubwa kukaa na masharifu, unafahamu, na kuwa pa full respect na kukaa nao na kusoma na mtawadha wote akaupata hapo, kwa sababu ya mambo haya, kukaa na watu ambao wa masharifu, na akafaidika kwa elimu kama hizo. Hii ndio ilivyokuwa watu hawa walivyokuwa na elimu. Ilikuwa jambo lote kuuliza wewe unakwenda kwa swala, pengine unakwenda kwa Said Omar Bismeti anakuambia nenda kwa Sheikh Mansab Allah arham, Sheikh Mansab anakuambia lala, nenda kwa Sheikh Suleimani, kwa Sheikh Suleimani anakuambia nenda kwa Sheikh mwingine. Walikuwa wakistahiana, wakipigana respect. Sio kwa mtu hajui swala anajua, lakini anampa respect mwenzake, anampa hadhi mwenzake. Hivi ndio walivyokuwa watu hawa walivyokuwa na elimu, na elimu zao mpaka leo zimeleta taathira kwa watu wenye kujua na wanafahamu. Mara moja inakuja kisa kwamba kuna mtu mwanawe alitiwa jela ndani Zanzibar, aliambiwa kwamba kaua, akatiwa jela, zikaenda kesi, yule akahukumiwa kwamba akafungwa kwamba atakuja kuuliwa. Wale wakamuuliza mtoto wao, mtoto wake akataa kabisa, mimi sijaua, sijafanya jambo hili. Wakenda wakahangaika mambo yote, mambo game hajambo lilokuwa. Wakenda kwa waganga wote Unguja, Pemba, mabara, hakuna lilokuwa. Mwisho akaambia, bwana nyinyi sikizeni, nendeni pale msikiti Gofu kwa Sheikh Suleiman Alawi pale, inshallah mtasaidiwa. Basi mtu na mkewe akaenda siku ya pili pale mpaka Sheikh Suleiman Alawi, akaambia tumekuja shekhe, tuna matatizo, mtoto wetu kasingiziwa kama kaua katiwa ndani, naomba tusaidie. Allah arham Sheikh Suleiman akamwambia mimi siwezi kukusaidieni jambo kama hilo, kwa sababu sijashuhudia kama mtoto wenu kaua wala hakuua, sijashuhudia jambo hilo, nyinyi mnaniambia. Unafahamu? Vipi nitakusaidia mimi? Siwezi kujua mimi kama mtoto kaua hajaua, siwezi kujua. Unafahamu? Jambo hilo mimi siwezi, nendeni pahala pengine. Yule mtu na mkewe wakatazamana wakasema subhanallah, tufanye nini sisi? Sheikh tusaidie. Akamwambia siwezi kusaidieni, vipi nishuhudie jambo mimi siwezi kusaidia kitu ambacho mimi sijakishuhudia. Basi waka Sheikh Suleiman Alawi akaambia sikizeni, mimi jambo moja naweza kusaidia. Akaambia jambo gani? Akaambia jambo hilo mimi siwezi kulifanya mimi, wala nyinyi hamwezi kulifanya. Jambo hilo nenda wewe kwa mwanao ukamwambie kuna uradi mimi nitakupa ufanye, lakini uradi huu ikiwa kaua atauawa, na ikiwa kwamba hakuua atatolewa huyu. Mtu na mkeo akatazamana, sio huyu mtoto wetu kaua huyu, unafahamu? Akaambia uradi gani shekhe? Akamwambia mwambie kila wakati akipata time aseme ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, hivyo tu. Anaambia hivyo tu basi. Basi hamna kitu. Akamwambia yule mtu mkeo akatoka pale akasimama nje pale kwa Sheikh Suleiman Alawi arham, akasema sisi tumepewa madawa, tumechinja mabuzi, tumefanya, hakuna lilokuwa, huyu bwana ndio amesema Latif. Wakakaa nje pale barazani na mtu na mkeo wanazungumza. Ile mzee akasema mimi nitakwenda kuna kuzungumza na mtoto. Akatoka kile zake pale Kilimani akazungumza naye kule. Akakutana mwanawe kule jela, akaenda kumuomba, akazungumza naye, akaambia sikiza bwana, hapa kuna habari, naambia hasa wewe umeua. Akamwambia mimi sikuua baba, wallahi nipe sababu sikuua. Akaambia sikiza basi, kuna uradi huu ufanye, ikiwa umeua basi utauawa, la ukuua basi utatolewa. Akaambia upi? Akasema sema ya Latif, kila wakati sema ya Latif, ukipata time sema. Kia anasema nitafanya.
Akakaa ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Basi haikufika wiki mbili bwana, haikufika wiki mbili, yule ambaye alikuwa kaua yule alioua yule mwenyewe kaenda polisi kapiga ripoti, mimi fulani tarehe fulani fulani nimeua mtu fulani, mimi ndio nimeua. Tazama hapo, tazama vipi hizi uradi fikri majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa na nguvu. Yule kijana akatolewa nje na yule aliyeua mwenyewe kaenda kajisalimisha, ndio akatiwa ndani. Tazama watu walikuwa na karama hawa, na wakaenda kwa Sheikh Suleimani wakamwambia mtoto wetu katolewa, nini unachokitaka? Akamwambia mimi sitaki, walikuwa hachukui kitu, wanafanya mambo wa ikhlasi, hata kitu, sio mapesa, sijui chini ya buzi nini sijui nini, hamna. Akaambia sitaki tena, ndio hawachukui kitu. Watu kama walikuwa na ikhlasi, wao wanamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala basi. Unafahamu hizi ndio dhikri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unafahamu, anasema kuna milango minane, mlango mmoja wa watu dhakhirin, kumdhikiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila ukikaa huna time, huna matatizo, mdhikiri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala kila kumdhikiri, anasema katika watu wanapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala watatu, mmoja ambao wenye kumtaja kila wakati. Tazama dhikri hii iliyokuwa dhaifu kwa wewe, unaweza ambayo nyepesi kwa wewe kuidhikiri, basi ifanye, ikiwa latifu, ikiwa ya Hayyu ya Qayyum, yote ile ifanye wewe, unafahamu. Sio kuwa na shida, hata kama una shida sema tu wewe ya Latif, unafahamu, au sema ya Hayyu ya Qayyum, ya Razak, ya Razak. Zipo majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, chagua lolote wewe fanya, utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimdhikiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu atakufanyia wepesi mambo yako yote utahisi na kwenda wepesi. Ukimtaja Mwenyezi Mungu kwa peke yako, na yeye atakutaja katika peke yake. Ukimtaja katika watu wawili, atakutaja katika malaika waliokuwa katika grupu ya watu, atakutaja, utakuwa jina lako linapanda daraja ukimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata mashetani wanakimbia, hata watu wabaya wanakimbia, watu wanakuwa wanakuogopa, unakuwa na nuru. Watu Mwenyezi Mungu anakupa hadhi kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hizi ndio faida za kumdhikiri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hawa maulama hawa, Sheikh Suleiman Alawi huyu katika ulama mkubwa sana ambao akachangia mchango wake mkubwa sana, na alikuwa ni ilmu katika ilmu al-bahri. Hawa watu wamekaa katika majamvi ya ilmu ya takwa na wakafikia daraja kama hizo. Na sisi tuwafuate watu hawa, tuelekee vipi walifikia, tufate nyayo zao, kwani hawa maulama ni warithi wa Mitume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huu tunazungumza hivi visa hizi ndani yake mna ilmu, tunazungumza hizi visa, taathira ambazo zimepita, tusome katika watu maulama popote pale unapomjua ulama kisa zake hivi tunazungumza, tunasoma ndani yake. Na kama unavyojua kama huu ni umma khudiyati nasi taawun bil ma'ruf, umma ambao kuamrishana mema, kukataza mabaya. Sio mtu unazungumza kwa sababu unajua, sio kwa sababu unazungumza kutaka kuje ambayo umekamilika, sio kwa kuwa nazungumza kwa ambapo mimi ndo ninajua zaidi kuliko la, lakini hii ni amana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia umma khudiyati nasi taamuru bil ma'ruf, kuamrishana mema, kukataza mabaya. Hata kama hadithi moja unajua, wafishie wenzako. Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe unasema wewe hujui, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza siku ya kiyama kitu cha elimu yako ulikuwa nayo vipi umeitumia wewe. Usiniambie leo mtu hajui hata hadithi moja, usiniambie leo mtu hajui hata aya moja, wangapi na ngapi unajua hadithi. Kwa hivyo wewe hadithi yote aya yote tunakuwa nayo hii ifikishe kwa wenzako. Alhamdulillah, sasa hivi vyombo viko vya WhatsApp hivi vinafanya kazi, ifikishe. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia rahisi katika maisha yako dunia na akhera. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu akatuita umma huu bora si kwa jambo lolote isipokuwa kuamrishana mema, kukataza mabaya. Mwenyezi Mungu ajalie kheri na baraka, arehemu maulama wote, jamaa zetu, wazee wetu, ndugu zetu na jamaa muslimin. Rabbi atuongoze katika njia ya khairat. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Ndugu yetu.